Yametosha. Mungu anahitaji watu wake kwa ajili ya kazi yake. Watampeleka injili hii mwisho wa dunia. Tunawahitaji kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Pepo na majini, mizimu ya ukoo, maroho za mitaa hii, majini maapa, majini makata, waganga wa kienyeji wanaopigana na madhabahu hii, saa yao ya hukumu imefika. Achilia watu wa Mungu, achilia kanisa la Mungu, achilia vizazi vya Mungu, achilia watumishi wa Mungu, achilia nafsi zake, achilia nafsi zake, achilia nafsi zake, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake, achilia pua zake sasa. Saa imefika. I release power to break every limitation, to break every obstacle in the name of Jesus Christ. Mashata kalabaya. Niangalie, niangalie, niangalie. Yesu anasema usijihukumu tena kwa mambo yaliyopita, kwa sababu upendo wake ni mwingi kwa ajili ya maisha yako, na kwa sababu hiyo anakuondolea mateso yote. Uponyaji unapita kwenye tumbo lako, hautateseka tena. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Itatoka. Mighty Jesus Christ. Pando lisiyopandwa na Yesu Kristo litang'olewa. Leta kitu haraka. Stand up. Itatoka, yes. Asante Yesu. Weka tu chini. Basha takata. Weka mkono wako sasa. Yes. Tapika. Tapika. Pando lililopandwa litatoka. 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 Sumu yote. Ina miezi mingapi? Na miezi 6. Nilikuwa nikigusa hivi tumbo lako nimesikia mtoto wa jinsia gani? Najua ushajua jinsia ya mtoto wako. Kwa hiyo nataka nani? Yoyote tu. Sasa nataka nikusurprise aina mtoto ambaye yuko ndani. Sasa nilikuwa namsikiliza mtoto wa kike. Lakini tu unahitaji ukae kwenye mfumo wa maombi. Kwa sababu Mungu amekupa mtoto wa kike. Kwenye maombi sana. Unaelewa eh? Huyu ni mtoto wa ngapi? Wa kwanza. Kwa sababu nikwambia ukae kwenye maombi ili Mungu akuepushe na operation, ujifungue tu kawaida. Au unataka operation? Itakuwa operation bado mdogo. Ujifungue tu kawaida.